Kichwa cha somo la leo kinasema ufalme wa mbinguni hutekwa na wenye nguvu. Ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Ndio kichwa cha somo la leo. Hem tuende katika Mathayo mlango wa 11 mstari wa 12. Twende haraka. Mathayo 11:12 anasema, Mathayo 11:12 Biblia inasema, anayesema ni Yesu Kristo mdomoni mwenyewe akinena kwa kinywa chake. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Na akaihubiri mahali pengine kwenye Luka. Hem tuisome nayo kama ulikuwa Mathayo, Luka, Marko upande wako wa kulia kwa Biblia yako hapo. Hapo kinachofuata cha tatu pale ni Injili ile ya Luka. Mungu akairudia mara ya pili, akaifundisha tena pale. Luka 16:16 anasema hivi. Luka 16:16 anasema hivi, anasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Amina. Kulingana na neno la Mungu, kama utangulizi. Kulingana na neno la Mungu. Ufalme wa Mungu huwezi kubishana, Biblia iko wazi. Uko Biblia inasema Bwana ameufunua wokovu wake wote machoni pa mataifa yote. Lakini hivi sisi tuko Dar es Salaam, si ndio? Dawasa wakifungulia maji yakafika mtaani kwako. Usipofanya bidii ukatafuta ndoo na visima nini, yale maji yatakuja moja kwa moja yaingie jikoni kwako. Mpaka ufungue. Yaani kuna kitu, yani Mungu anatoa wokovu lakini wenye nguvu ndio, yani bidii fulani inahusika. Suppose Mungu anatuwekea kanisa linalohubiri wokovu akaliweka mahali hapa. Usipokwenda pale lilipo ukajifunza ile kweli, au labda serikali ikatoa elimu bure, ukawa watoto wako wanakaa pale nyumbani, watakutana na ile elimu bure kule? Bana, mpaka waifuate ilipo, lakini imetoka iko bure. Wokovu ni bure, wokovu ni hauna gharama, hauna nini. Lakini Biblia inasema na wokovu jina lake jingine ndio ufalme wa mbinguni, ndio ufalme wa Mungu, ndio nini? Anasema hasa tangia nyakati za alipokuja Yohana Mbatizaji. Nitakuja kueleza maana yake ni nini. Ulianza kutegemea bidii ya mtu.
Amina.
Mtu asiyekuwa na bidii. Wewe mwambie kuna watu wanakuwa na Biblia ngapi kwenye familia zao? Nyingi tu. Unaweza kukuta una Biblia iliyoandikwa Kiswahili, ukawa labda na ya Kiingereza kwa wale wenye kujua Kiingereza, ukawa nazo za Kiswahili nyingi kwenye simu nyingi nyingi na nini. Lakini ukajikuta unamaliza miaka 20 hujawahi kusoma hata kitabu kimoja ukimaliza. Hapo maana yake ni nini? Habari za ufalme wa Mungu hujatumia nguvu kwa sababu zipo lakini hujauteka.
Amina.
Mimi ninachokuomba ndugu unayenisikiliza, napendaga kuanza na habari kwa sababu karibu mmekuja. Mlioko hapa na kwa sina shida, najua mnasikia. Lakini anza na wewe ambaye unatufuatilia wakati mwingine mwingine na nini. Fanya bidii ili kusudi ujiingize kwa nguvu katika ufalme wa mbinguni. Na hii eleweke. Haimaanishi kwamba ni kwa wema wa bidii zetu na kazi zetu unaotupa ufalme wa mbinguni, hapana. Ni ile kujiweka tayari ili kusudi uweze kufanya kazi katika maisha yetu. Ni kule kukaribia. Biblia inasema nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia ninyi, Mungu anasema katika Yakobo 4.
Amina.
Lakini ukienda mbali Mungu atakufuata kwa muda tu. Atakwambia na huko uliko njoo. Labda ni kondoo ukapotea, anaweza kawaacha kondoo wake 99 akaenda huko nyikani akakutafuta tafuta, lakini hata kuwa Mungu anayeishi kwa kutafuta vikondoo vilivyojipoteza vyenyewe. Unajiteka. Hapana. Kulingana na neno la Mungu, ufalme wa mbinguni. Mungu anatutaka ujumbe tunaopata.
Kristo hataki watu goi goi. Kristo hataki watu wazembe, wavivu. Anataka watu, hataki watu legelege walegevu. Kristo anapendezwa na ufalme wake, unapendezwa na watu wenye bidii, na mifano mingi ya maandiko tutaiona. Anasema sasa atanipa nini? Biblia inasema mstari tu afungua. Ukisoma kwenye Korinto ya kwanza 2:9 anasema akili hazifahamu wala mioyo hajafikiri vitu ambavyo Bwana amewaandalia wampendao. Anasema ni vikubwa sana. Ni vikubwa sana. Lakini vile vile anasema katika hii ni ifungue Ibrania, sikiliza. Ibrania 4:1. Ibrania 4:1. Ni kahoja kameingia ndani ya hoja. Hoja bado tuko tunaangalia zile habari ya nguvu, lakini tunaangalia zile nguvu zinatupeleka kupata kitu gani kizuri. Ibrania 4:1 anasema hivi. Huo mstari wa napenda kidogo kurejelea. Unanipa matumaini. Anasema hivi akiandika Paulo akiandikia Waebrania, japo watu wanasema sio Paulo ni Paulo. Mstari wa 4 anasema basi. Mstari wa kwanza Ibrania 4:1 anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije kaonekana ameikosa. Anasema kwa kweli. By the way, kuna motivation mbili. Kuna vitu kuna motisha mbili zinazotuita kwa Kristo. Ukiacha maisha ya hapa duniani ambayo ni temporary na sio guarantee. Ni ya muda tu, wala sio hana uhakika moja kwa moja kwamba tukifuata Kristo ndo tutalipwa mazuri hapa duniani. Haina uhakika mia kwa mia na sivyo Mungu anavyohubiri. Anaweza katupa, lakini kitu ambacho kina guarantee ni uzima wa milele na raha ya milele. Hivyo ndivyo alivyoviweka kama guarantee, kama warrant.
Amina.
Na niko pamoja na neno hili.
Amina.
Nicho anachosema. Anasema sasa kuna motisha mbili. Motisha ya kwanza ni ile raha ya milele. Lakini motisha ya pili ni yule asiyeipata ile raha milele hata kaa katika mazingira tu ya kawaida pana, anakaa katika mateso ya milele.
Amina.
Unaona kwamba vyote vina nani? Vina sababu ya kutuvuta kwa Kristo. Yaani mateso tu peke yake. Actually ukichunguza mateso ya milele ni ya kutisha kuliko raha ya milele. Na anatuambia wakati mwingine anasema na tuogope. Leo hii watu hawataki kusikia habari ya by the way, Mkristo mtu mwema ni mtu mwenye hofu. Hofu ya Mungu. Ukisikia mtu ambaye hana hofu ya Mungu, muogope. Unaenda kuposa mke, binti, unaenda una kijana, unamwona kabisa sio mtu mwenye asili ya hofu ya Mungu. Huyo mtu muogope. Hofu ya Mungu ni muhimu sana. Lakini ina maana pana zaidi ya hiyo, lakini mojawapo ni hilo la kuhofu adhabu ya Mungu itakayokuja baada ya hapo. Kulingana na neno la Mungu anasema ufalme wa Mungu ina. Ngoja nikuulize swali, hebu jitafakari, usinijibu, jitafakari mwenyewe au useme mke labda hapa sikuwa vizuri lakini nataka niongeze bidii. Ukijiangalia unavyoenenda wewe katika Ukristo wako, je, unaingia katika neno la hawa watu wenye kuteka ufalme wa mbinguni kwamba ni uko miongoni mwa wale wenye nguvu? Umeweka bidii? Unasoma neno la Mungu kwa bidii? Au unataka kuwa hawa walegelegele hapo? Legelege haina faida kulingana na neno la Mungu. Haya maneno aliyesema ni mimi ni Kristo. Kazi yangu ni kuyafafanua. Lakini msingi wa neno ni la kwake. Somo nikaenda kwenye mistari yote miwili aliyoitumia katika fundisho hili.
Amina.
Hebu tuende tukaangalia tutaangalia vipengele sio vingi, vitatu tu, vitatu. Vinavyojazia nyama hoja hii. Habari hizi nguvu ni katika muktadha upi? Katika aspect zipi? Ni nini nifanye, nienende vipi? Maana kuwa na somo ambalo unajua ujumbe lakini hujui unafanyaje kazi, hujui unakuwa halijakamilika. Sasa twende katika vipengele. Niaishi maisha vipi kusudi niweze Kufanana na watu wanaoteka ufalme wa mbinguni kwa nguvu. Actually kwenye King James anatumia neno the violent. Violent ni kama watu. Violent ni watu wa namna gani? Wenye fujo fujo. Watu wenye fujo fujo. Sio wale watu wanapita jamani, Mungu awabariki sana. Msimameni niwaombee. Anapita hivi kama vile ananyata. Anataka mtu wakati mwingine anabweka. Wakati mwingine sisi tukihubiri watu wanaona kama tuna fujo. Mungu anataka. Anasema piga kelele. Paza sauti. Leo hii kuna sehemu. Bwana Mungu awapa. Yaani unataka hata upepo usije ukatingishika. Unaogopa kutingisha upepo wa Mungu. Upepo unatingishika muda wote. Usipoutingisha utatingisha miti. Siko hapa kufundisha wale manabii wanaorukaruka na kujaribu kuficha uongo wao katika ma-action. Ushawahi kuona mahubiri ya manabii? Action ndio zinakuwa nyingi ili kusudi na mavazi ili kusudi wakati uko na shangaa shangaa apenyeze uongo. Yaani hawana tofauti na wale matapeli. Tapeli anakuita huku, kumbe huyu mwingine huko nyuma anakukwapua. Hapana, Mungu anataka tu focus. Tumakinike. Lakini vile vile tutikise tikise mambo. Tuwe somewhat violent. Yaani kiasi fulani tuwe na kama na kafujo ndani yake. Paulo alipofika Efeso, ule mji uliitika. Nasikia juzi juzi kuna mchezaji wa mpira aliingia na Angola, si wa wapi? Si wa Argentina. Nchi ikatikisika. Sawa, watikisika wa mpira haina ubaya, lakini ingekuwa vema zaidi kama wangetikisika kwa injili ya Kristo ikiingia ndani ya mipaka ya nchi yao. The violent, watu wenye kama kafujo fulani. Fulani ukielewa ukatoka hapa ni mifujo fujo yako, una matatizo. Sio mimi nikufundisha wala sio neno la Mungu. Ni ile usiwaache watu wakajisikia comfortable katika vidhambi vyao. Vitikise tikise. Kama kuna mizizi ya dhambi imejikita ingoe ili kusudi mtu ule mmea unyauke ule mbaya. Nani mwenye kusikia? Kristo hupendezwa na bidii. Hem, tuangalie ufalme wa mbinguni unahitaji bidii. Tuangalie vipengele. Hem, tuende tukasome kwa kwanza tumeanza na hiyo mistari miwili. Anasema anahitaji watu wenye nguvu. Nguvu na bidii ni vitu viwili tofauti sana. Okay, ni vitu karibu kile kile. Isipokuwa tu bidii ni nguvu ambayo ina focus na makusudi. Unaweza kuwa na nguvu bila bidii ukaishia kuharibu. Lakini kwa ufupi ni kitu kama kile kile. Hem, tuende katika kitabu cha Mithali. Tuanzie Mithali mlango wa 8. Aya, natoa zawadi ya shilingi 3,000. Mithali na milango mingapi? Na hesabu dakika 3. 1, 2, 3. Aya, zawadi imeisha. Shamaliza. Nimetoa dakika 3 kwa sababu inatakiwa kichwani, ukienda ukitafuta kitabuni. Amina. Haya. Haya, siku nyingine tuta dakika. Haya, nilisema sekunde 3 actually. Haya, Mithali 8:17 anasema hivi. Sikiliza. Hebu tuanze kuangalia bidii hizi Mungu anavyozitaka. Yaani tufanye fanyeje ili sisi tuingie katika mapenzi ya Mungu katika jambo hilo. Mithali 8:17 Biblia inasema hivi. Mithali 8:17. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Leo hii watu wanamtafuta Kristo. Lakini anasema mimi wale wanipendao na wapenda na sana sana wale wanao wenye bidii. Hakosi ibada.
Amina.
Joto halimkati tamaa. Mvua iko juu ya mgongo wake anaenda anamtafuta Mungu.
Usingizi hampi shida na mpira na movie havimsumbui akalala bila kusoma neno la Mungu.
Amina.
Anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Huu mstari unaweza kumaanisha maana zote, wokovu, baraka, maisha tuna kutembea na Kristo kila siku. Yesu aliuliza wanafunzi wake akasema, alikuwa hivi wale akina Petro walikuwa na bidii wakati Yesu anaenda kuteswa. Wanaenda sema twendeni mlimani jamani huko tukaombe, na wanafika pale wanakaa kidogo anaona yanaanguka hivi, Yesu yuko anaomba anakuja, nyie mbona mnalala? Ah, samani mzee. Ah, ona. Emletee maji Yohana letee maji kidogo nina. Anampa. Haya tulia kidogo anaenda anafika mbele anaona sema amelala. Jamaa anasema mmeshindwa kukesha na mimi angalau hata kwa saa moja. Mmeniacha. Hamna bidii usingizi. Wewe mwambie usingizi sio bidii ya Kristo. Tunatakiwa tulale masaa ya kutosha na nini, lakini tuwe na muda wa bidii. Wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa baadaye tutakuja kuona legelege, watu maisha legelege, mkono mlegevu haumpendezi Mungu. Wafalme wa Kwanza mlango wa 11, hebu angalia. Wewe kwambie huyu ni Yeroboamu. Yeroboamu, Wafalme wa Kwanza mlango wa 11, tukisoma mstari ule wa 28, ili kusudi Mungu aweze kutupa majukumu. Atupe kacheo kwa kufanya kazi kwake. Akupe kanisa, akupe familia, watoto wa kuwahubiri. Hivi kama Mungu akiona kwamba watoto wako utaonyesha maamuzi ya kina nani yule, manyimbo machafu. Akisema kwamba watoto na wahurumia, ngoja nisipeleke watoto pale. Akae tu peke yake. Atakuwa amekosea sana.
Hapana.
Tuseme ukweli. Mungu ili kusudi aweze kucommit vitu, kuweka vitu vyake muhimu, anaangalia vile vile tutafanya nini. Tutavifanyia kazi kiasi gani. Anasema kama hukuwa mwaminifu, hukuweka bidii katika vile vitu vya mtu mwingine, je, ni nani atakayekupa vya kwako mwenyewe? So tayari umeshindwa kutunza vya watu wengine. Mtu umeajiriwa hospitalini kwa mfano, huna uwezo wa kufanya kazi ili hospitali kaendelea vizuri na ikaleta profit, nani utaweza kuanzisha ya kwako uweze? Hapana. Huo mfano nimetoa tu. Mstari wa 28 anasema hivi. Mfalme wa Kwanza 11:28 Biblia inasema, na huyo Yeroboamu alikuwa mtu hodari. Hayo maneno yote yana maana moja. Hodari, shujaa. Wewe shujaa ni mtu asiogopa ogopa. Anahubiri, anakemea kitu wala haogopi. Anajua kama kutatokea mashambulizi Mungu wake atamtetea. Shujaa. Sulemani akaona ya kuwa kijana huyo ni mtu mwenye bidii. Akamweka juu ya kazi yake yote ya nyumba ya Yusufu.
Amina.
Nasikia maneno. Sifa zake ndizo zilimpa nini? Leo hii Wakristo wanataka katika usingizi wake na uzembe wake Mungu amuinue amweke juu. Kweli utachukua mtu ambaye unamwona kabisa hana impact. Yesu anasema wenye bidii ndio wanaoteka ufalme wa mbinguni. Wanateka baraka za Mungu. Wanateka utumishi kwa bidii. Wanateka ufahamu. Wanateka nafsi zao. Wewe kwambie usipoiteka nafsi yako itatekwa na mamlaka nyingine.
Mhm.
Ndio sio? Hivyo ilivyo. Hivyo ilivyo. Hivyo ilivyo. Kwa tunaona sifa za huyu Yeroboamu baadaye hakuwa mtu mwema. Wakati mwingine tunapokuwa na bidii lazima tuwe na nidhamu. Ushagundua watu wenye bidii na usmart vile vile wanakosa nidhamu na adabu. Ndio sio? Ni kosa, lazima Mungu yani lazima tuvitumie katika mipaka. Wanaona mtu kama Apollo alikuwa na tabia hiyo. Ukichunguza vizuri, ni kama alikuwa mshirika wa Paulo lakini alikuwa kama hana kama adabu ya kutosha.
Paulo anamwambia nenda huku, yeye anaenda huku, nini nini, lakini anafanya kazi ya Mungu hivyo hivyo. Nini baadaye watu wakaanza kuonekana wanamfuata either Paulo au Apollo kana kwamba wanashindana kwa ajili ya mamlaka ya Kristo. Lakini bidii, Biblia inasema alikuwa na bidii kweli kweli, kijana safi. Kijana unayesikia Mungu akikujalia bidii na wewe ukaichochea ile bidii, basi juu yake weka nidhamu. Kumbuka kusalimia watu vizuri. Salimia watu bila kurudisha maneno. Waweze kujua kwamba by the way salamu ni ufunguo. Uwezo kukutana na watu wana siku nzuri vizuri pamoja kama walipokutana hawakusalimiana vizuri. Salamu kama ka breakfast fulani. Tuko tunasoma adabu, by the way, hiyo ni kama mfano mmoja. Usoma katika Hesabu. Katika Hesabu 13. Ngoja hii nisifungue, niwaeleze tu. Hesabu 13 hapa ni Musa alipotuma wale watu 12 kwenda kwenye nchi ya Kanani kuipeleleza. Sasa ilikuwa tu ni kama kupata jiografia yake, nani akae wapi na lakini tayari nchi ilikuwa inajulikana, Mungu ashawaeleza. Lakini tu anataka kujua nini nini nini. Akawatuma, miongoni mwa watu waliotuma alikuwa kuna Caleb, kulikuwa kuna na Yoshua mwana wa Nuni na watu wengine 10 wa makabila 10 yaliyobaki. Walivyorudi wale watu inaonekana walikuwa ni watu kwanza wasio na bidii katika imani, watu waoga, sio majasiri. Wakamwambia Musa, turudi tu zetu Misri. Hakufai. Musa anasema sasa bwana Mungu ndo anasema twende. Anasema hakufai. Tunakwambia. Kwa nini sasa? Kwanza wale watu, yani tulipokuwa katikati yao tulikuwa kama tunaonekana kama vipanzi. Wao ni majiant. Sisi majiant tutawaweza yale. Watu wakaanza kulia, wakafanya nini? Akatokea Kalebu. By the way, bidii wakati mwingine wala sio ya matendo. Bidii inaanzia katika determination. Katika moyo. Kweli kabisa. Katika moyo. Yoshua sehemu fulani alisema katika Yoshua mlango wa mwisho ule wa 24. Mstari wa 15 anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hiyo ni bidii. Hata kama nchi yote niliyokuwa naiongoza kutoka Misri na Musa na nini mpaka akanirithisha ile kazi. Ikigoma ikakataa, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amina.
Yaani hiyo ni determination, hiyo ni bidii hiyo. Malengo. Basi Caleb na Yoshua mwenyewe huyo wakamwambia Musa, wakasema Musa, jamaa tumeona ni majanti kweli, nchi ni nzuri na nini, lakini inatekeka ile, tutaiteka. Kwa lugha nyingine walikuwa na bidii ya rohoni. Somo hili linaweza likaeleweka vizuri au vibaya, naomba nijaribu kufafanua ili kusudi ieleweke vizuri. Kuna wakati wa kupima uzito wa jambo ama kulifanya ama kuliacha. Kweli, na Yesu alifundisha hivyo mwenyewe. Lakini Mungu anapokuwa ametangulia kukupa matumaini yale, akasema lazima ile nchi utawale, pale unatakiwa uende. Lakini kuna sehemu ukisoma kwenye Luka 14 anasema kwa 14 pale. Anasema hivi: kama mtu ni nani ambaye hapigi mahesabu? Anaenda kujenga nyumba akasema hii nyumba inaweza kaishia kwenye msingi au ikapanda mpaka kwenye rinta na matofali hapo kwenye madirisha, nikashindwa kupaua, watu wakawa wanapita wananicheka kwamba matofali yamekuwa meusi. So kama ukiona kwamba huna uwezo wa kupaua ukaingia humo au nyumba ikatumika, acha kujenga ile nyumba, utakuwa unaharibu. Yaani manake kuwa na bidii alafu usioweza kuimaliza pia ni ujinga. Mungu anatakiwa anatufundisha tuwe na discernment. Discernment ni kama ufahamu na imani na maarifa kwa pamoja na nini ya kutuwezesha kukamilisha jambo jema.
Ndiyo.
Amina. Mfano mdogo tu, hata ni katika labda ni kijana anaenda kuoa. Kuna mwingine anakuambia mimi sitaoa mpaka niwe na nyumba, na gari, na kiwanja, na nini, vitu vingi hivi na kazi nzuri na nini. Wakati huo anaendelea kujichanganya na magonjwa ya mitaani. Lakini vile vile kuna mwingine anaenda kwa imani, hana kazi, hana nini, hana mpango, hata kanisani haendi, anasema nitabarikiwa tu huko huko, baraka zitaletwa. Mungu anataka tutumie uwezo wa kubalance mambo. Tuwe na bidii lakini ndani yake tuwe na imani. Tuwe na bidii ndani yake tuwe na nidhamu, tuwe na adabu, tuwe na mipango. Hivi bidii ndiyo mipango? Hapana. Kuna watu wana bidii kubwa. Unamkuta leo ameenda amenunua kiwanja pale. Kule ameweka tofali mbili. Kule ameanzisha kamsingi kamesha katikati. Yaani akaona vitu vyote hakuna kilichokamilika. Na vyote vikarudi nyuma. Sasa somo linalofundishwa ni nini? Naongelea ufalme wa mbinguni lakini na draw mifano kutoka katika maisha ya kila siku.
Amina.
Amina. Unaweza sasa ni wapi niende mbele au nirudi nyuma? Nenda mbele, rudi na nyuma kote. Mpiganaji mzuri hushambulia mbele au timu inaenda kushinda inatakiwa ishambulie lakini ijilinde. Vile vile. Unapigana mbele na nyuma. Kwa hiyo tunaona kwamba wale watu wale wakina Kalebu na mwana wa Yefune na mwenzake Yoshua mwana wa Nuni au Hoshea, wakamwambia walikuwa na bidii, wakasema jamani pale tukiingia kwa bidii, tukiweka mipango, tukifanya nini, wale watu tunawaang'oa kwenye ile nchi tunakaa. Musa akasema twende. Kusoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 32, miongoni mwa vitu Yakobo hakuwa mtu mcha Mungu sana. Ndiye baba wa taifa la Waisraeli na Wayahudi in general kwa ujumla. Ambao sasa hivi Waisraeli na Wayahudi sio wale wazungu waliopelekwa Mashariki ya Kati. Wapolish wale na Warusi. Kina Netanyahu hapana. Mwisraeli wa sasa ni wa rohoni, ni mimi na wewe tuliomwamini Bwana Yesu Kristo. Lakini tumeitwa kwa jina la Israeli. Na Israeli Yakobo kwanza alikuwa mtu mjanja mjanja. Si ndio? Sasa alimpora mwenzake urithi. Eti tu kwa njaa ya mtu. Hivi kwa vile ukiona mtu ni mjinga mjinga unampora karidhi kake tu kwa sababu unamuona hayuko makini. Lakini kitu kilichomfanya Yakobo aonekane Mungu ampendeze Mungu, alikuwa ni mtu ambaye Biblia inasema ni industrious. Mtu mwenye bidii. Kwanza alipokutana na malaika wakati anarudi kutoka kwa Labani mjomba wake. Akaona huyu malaika mbona kama amekomaa. Wakaanza kupigana miereka. Pigana miereka, pigana tangia sanga mpaka kuna kucha. Jua linaanza kupambazuka. Malaika akaona huyu jamaa inaonekana kutakucha bado tunaendelea. Akaona amguse kwenye nini? Nyonga yake na maungio. Lakini Yakobo akasema huwezi kuondoka mpaka unibariki. Haiwezekani tupigane usiku mpaka asubuhi niondoke mtupu. Mungu akambariki Yakobo, ni baba wa mataifa. Amina. Biblia inasema ni kwa bidii yake. Anasema wewe tusome ule mstari, sije kaonekana ni story tu. Mwanzo 32 tusome 24 29. Kwa sababu imeonekana kama hamniamini amini. Sasa ngoja mimi niwasomee ndio tuaminiane. 32:24 anasema hivi. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Na alipoona ya kuwa hamshindi alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye akasema niache niende maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi usiponibariki. Akamuuliza jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Ni mtu ambaye ni king'ang'anizi fulani. Unaona kwamba Hapa Yakobo anasema unajua kuomba Yakobo. Wewe ni mtu mtakatifu mpole. Hapana, ni bidii. Ufalme huu aliouteka Yakobo aliuteka kwa nguvu. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, Biblia inasema. Na naomba nieleweke vizuri, wakati mwingine neno la Mungu ni gumu sana kulielewesha, mtu anaweza katoka na ujumbe wake. Naomba ni specify kidogo. Ufalme wa Mungu maana yake ya msingi kabisa ni wokovu. Kwamba ninaenda katika ufalme wa mbinguni, nina tiketi, nina wokovu, nina nafasi, nina kiti mbinguni. Hicho kinapatikana kwa wokovu, kwa imani, kwa kulikiri jina la Yesu Kristo. Hiyo ndiyo habari ya uzima wa milele wa ufalme wa mbinguni. Na haiji kwamba Mungu hatafuti wale wenye nguvu. Kwa maana kwamba ni watu wenye misuli, wapambanaji, wenye bidii, waliosoma wakasomeka. Hapana. Anatafuta mtu aliye tayari. Ndiyo nguvu inayotakiwa, utayari wetu wa kuendea ufalme wa mbinguni na kuupokea. Wala sio kuutengeneza, umetengenezwa. Hivi ufalme wa mbinguni unafananishwa na nini kwenye Mathayo 22? Si kama kwenda kwenye harusi. Ile harusi kuna kitu yule mtu watu walitakiwa wakachangie. Lakini je, kama mtu hakwenda akakataa, na watu walikataa, wengine wakasema naenda nina jozi 5 za ng'ombe, nina mashamba nimenunua, mwingine akasema nimenunua, nimeoa na mke. Yaani maneno maneno akajitetea na biashara fulani, nina issue, nina emergency, maneno haya. Uje wale watu walikuwa na bidii, lakini ule ufalme hawakuupata. Lakini je, ule ufalme ulikuwa ni wa kwao? Walikuwa wameutengeneza wao? Ulikuwa wa Mungu wa mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo ule utayari wa kupokea wokovu, ule utayari wa kusikia mhubiri anayekuhubiri wokovu, ukasema ngoja ni usikilize na ukaukubali. Kwa sababu kuna mtu anaamua anasema mimi sitaka nisikilize mahubiri. Mimi nilizaliwa Mkatoliki, nitakufa Mkatoliki, sitaki kusikia mtu mwingine. Shida.
Amen.
Hiyo ni nguvu isiyokuwa na nidhamu ndani yake.
Mm.
Lakini haya tunayoongelea mengine ya kina Yakobo kupigana mieleka na malaika wa Bwana na nini, ni taswira ya maisha yetu ya kila siku, nguvu katika maisha ya kila siku. Wewe kwambie, usipoweka nguvu katika familia yako, neno la Mungu halitakaa. Wakati mwingine mimi nilikuwa napambana na watu kwenye familia yangu, ni kusudi neno la Mungu likae.
Amen.
Unatumia nguvu.
Mm.
Wakati mwingine mnaweza mkalala bila hata kuongea. Kwa bidii. Amin. Lakini hatimaye mambo yanaenda. Wewe nikwambie, kuhubiriana hapa ni bidii iliyofanyika.
Mm.
Singeweza kufanyika. Lakini maisha ya kila siku na wokovu unatokea humo humo. Si kama imeeleweka ufalme wa mbinguni unapopatikana kwa nguvu. Usije kuona mtu asije akatoka akasema kumbe ni kwa nguvu zangu ninaweza nikaingia kwenye ufalme wa mbinguni, nikitubu dhambi zangu nikafanya nini? Sio hiyo. Ukielewa hivyo potoka peke yako, sio mimi nilikufundisha hivyo. Nilichokufundisha ni kwamba nguvu na inayohusika ni ule utayari, ni kule kujongea katika madhabahu ya Bwana ili kusudi wokovu aliyokuandalia bure, huna fedha, huna nini, uweze kupokea kama maji.
Amen.
Anasema nitakipokea kikombe cha wokovu. Lakini sio mimi niliyokutengeneza, sio mimi niliyechagua radha, mimi kazi yangu ni kukipokea na kukinywa. Amen. Lakini maisha kila siku ni bidii. Mambo ya Mungu, hata maisha ya duniani. Wewe kwambia hata vyeo, ukiona watu wana vyeo, wakati mwingine ni nguvu. Kiacha mambo kuharibika sasa hivi. Lakini sehemu kubwa ni nguvu iliyotumika. Kujiweka tayari. Soma katika kitabu cha tusome, tuangalie nguvu, tutoe mifano. Mathayo 15, usichoke. Mathayo 15:21, sikiliza. Mathayo 15:21 Biblia inasema, Nimesema?
Mathayo 15:21.
Mathayo 10, 15 sawa. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake, kwa maana anatupigia kelele nyuma yetu. Anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, nawe na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Huyu mtu alikuwa na nguvu, alikuwa hana nguvu huyu mama? Unataka kuniambia alikuwa anajua kupigana ngumi huyu mama? Ni nguvu za rohoni. Huhitaji misuli mingi kuuteka ufalme. Huyu mtu aliuteka ufalme wa Kristo, hakuuteka. Aliuteka, lakini ni kuwa king'ang'anizi. Alianza akapiga kelele bila kuona aibu. Kwanza hiyo peke yake ilikuwa ni aibu. Lakini mzee bwana mkubwa zaidi. Yesu akasema kwanza hakujibu. Yaani wewe jiulize, mtu unamsalia mtu akujibu. Alafu unaendelea kumuomba kitu. Ase habari ya leo. Mtu anakuangalia. Naomba unionyeshe njia ya kwenda sehemu fulani. Sasa hata salamu si amekataa kupokea. Lakini ni bidii. Yesu alikuwa anapima, anatuonyesha, anatoa kwenye kiwango cha bidii ndogo kwenda kwenye kiwango cha bidii ya juu. Na huu mfano ni mfano mzuri na akatumia mtu mdhaifu. Unaona hatua alizozipitia huyu mama? Kwanza anapiga kelele, watu hajibiwi. Baadaye akina Petro wakataka akatishwe, atasema msaidie, mpe maji anachoomba au muondoshe, lakini hii kelele imetosha. Hatutaki tena. Yesu akasema mimi sihusiki naye huyo, sikutuma, huyu sio, nimetuma kwa watu wengine, huyu si yani simtambui, hanihusu mimi. Yule mama akasema nisaidie Bwana, nisaidie hata kama hainihusu, niingize tu, niandike tu hivyo hivyo. Akasema siwezi nikachukua chakula cha watoto wangu nikawapa mbwa. Hiyo hujakata tamaa mara ya tatu hapo. Mara ya kwanza umepiga kelele, mara ya pili wanasema wakuondoshe. Mara ya tatu haikuhusu. Mara ya nne sitoi chakula changu kwa mbwa. Nasema lakini sasa mzee, kwani mbwa sana kula makombo yaliyo kwenye miguu za bwana zake? Kwani yale makombo wale bwana watayaokota yale, si mbwa ndo atayala nipe hayo aliyoondoka pembeni. Sasa akasema wewe na iwe kama ule. Na kuhakikisha huyu mtu ukiacha kwamba alipata muujiza wake pale, lakini pia aliokolewa. Ile imani ilikuwa ni imani ya wokovu. Falme wa mbinguni akaupata na hakuwa kwenye orodha. Alikuwa ni mtu wa Tiro na Sidoni. Wewe kwambie hata ukiwa mtu mzima kama bibi pale au kijana mdogo mdogo kama yule au yeyote yule, unao uwezo wa kuwa na mamlaka makubwa na nguvu na bidii mbele za Yesu Kristo. Ayo Yesu Kristo hushughulika na watu wadhaifu, Biblia inasema. Hilo ni somo la siku nyingine. Ujipeleka na misuli yako ya juu juu ya kiroho. Mimi unakumbuka yule kwenye Mathayo 19 pale. Mtu mmoja akamwambia nifanye nini nipate kuokoka, akasema unazijua amri. Zishike. Akasema amri zote hakuna hata moja ambayo tangu niko mtoto. Amri zote niko safi kabisa. Nina yani maana yake sina ni kama sikuhitaji. Sasa Yesu anasema kama unihitaji sasa unaniuliza chani? Anasema okay, naona kinachokupa kiburi. Una mali, nenda kauze zile mali afu njoo. Wewe mali zangu niguse. Jamaa kaondoka zake.
Yule mtu alikuwa amepungukiwa nini? Alikuwa kijana, alikuwa na utajiri, inaonekana alikuwa na umaarufu, alikuwa na nini, lakini havikutosha kumpeleka kwa Kristo. Huyu mwanamke mjane huyu anakuwa mfano kwa taifa zima kwa dunia nzima na kwangu na kwako. Bidii yake katika udhaifu wake. Bidii yake katika udhaifu wake. Kusoma katika Marko 5:25 mpaka 34. Ngoja nisome haraka. Twende haraka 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 haraka. Marko 5:25 anasema hivi. Marko 5:25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma akagusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka. Na mambo mengine yanaendelea. Mpaka Yesu anasema, ni nani amenigusa? Nguvu zimenitoka. Mwanamke anasema, mzee, usiue ni mimi hapa. Niko hapa nifanye chochote. Yesu anasema, ninataka nikupongeze. Bidii. Hii ni bidii. Wewe huyu mtu alikuwa ameenda kwenye hospitali, ameenda Muhimbili, ameenda Aga Khan, ameenda Mwangaza, amefanya nini? Anasema hela yake ilikuwa imeshaliwa yote. Leo hii believe me, ninalijua kwa vitendo. Kuna watu ni wateja wa hospitali. Kila anachokipata anamwaga hospitali. Anatibu magonjwa ambayo hayapo. Natibu pressure, natibu moyo, nafanya nini? Nafanya nini? Yaani anakuwa ni ndio. Mmoja wapo ni mwanamke mpaka alipokutana na Yesu Kristo. Amina. Luka 5:18 19. Hii naweza nikaisema lakini ni kisa kirefu, ngoja nikieleze. Kuna mtu alikuwa amepooza. Ndugu zake inaonekana washampeleka kila sehemu, hamna msaada. Wameenda mpaka kwa daktari bingwa, madaktari wa India wamekuja Dar es Salaam. Kila kitu baadaye wakasikia kuna Yesu mitaani hapa. Mtu hatembei, wakambeba kwenye machela. Wanamfikisha pale wanakuta watu wengi, hakuna, yani foleni imezidi. Wakasema sasa Yesu hatumpati na akishaondoka hatumuoni tena. Anaenda kwingine. Walichofanya walitengeneza ngazi. Baada ya kutengeneza ngazi wakapanda juu ya bati, wakaondosha. Nafikiri walisema kwamba huyu mtu anapohubiria ili bati tutalilipa, lakini huyu mtu akutane na Yesu leo leo. Wakatoa vigae, wakashusha kile kitanda kikadondokea sebuleni alipokuwa anahubiria Yesu pale. Yesu anaona mwili unaleta. Sasa alipoangalia imani yake akasema hii imani, hii bidii sio ya kawaida. Watu jamaa wako tayari wagharimikie kila kitu lakini mtu anifikie. Yule mtu akapona akasema hilo godoro beba hilo hilo, pita katikati nenda nyumbani. Ushapona. Nachotaka kusema ni bidii. Hao watu wangeweza kufika pale wakasema ah. Of course mimi nikienda nikakuta foreign sehemu naweza nikatafuta alternative. Sio Yesu, lakini ni kitu chenye thamani ya uzima wa milele nitakingangania. Nani anasikia hili neno? Hem, tusome Luka 18. Kumbuka sitaifungua hiyo. Nisamee. Kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa anadai haki yake kwa hakimu. Yule anatumiaga neno kadhi. Sipendi hakimu. Kila yule mwanamke mjane akaenda anafikiri alikuwa anadai mirathi wamemdhulumu mali zake. Anaenda kwa hakimu, mara akuta hakimu amelala. Go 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 jamani hakimu yule mama amerudi tena. Hakimu mara sipo, mara na sabini baadaye akasema jamani twende mahakamani mpe haki yake nimpone hii kelele hii imenitosha. Akaenda akampa haki yake, mwanamke akapata haki na hakimu akapata nafuu ya maisha. Neno la Mungu linataka tu, Mungu anasema tung'ang'ane. Bidii. Unaweza, nisikilize wewe. Unaweza ukaenda ukakutana na labda una kiu ya mambo ya Mungu. Unakutana mhubiri unamfuatilia, bado unaona kumbe ni mjanja. Anakudanganya. Asikukatisha tamaa na siku nyingine. Jaribu na mwingine, lakini pia usimpe roho yako yote. Roho yako itoe kwa Yesu Kristo, sikia anachokisema.
Anasema Mafarisayo wamekaa katika kiti cha Musa, yoyote watakayowaambia yasikieni, lakini kwa jinsi matendo msienende. Tusome Mithali 18:9. Kipengele cha pili kinasema Bwana huchukizwa na mkono lege lege. Leo uko kanisani umeingiza kamguu kamoja kingine kamebaki nje. Leo karoho kako kwa Diamond, asubuhi kako kwa yani kana anasema nenda mzima mzima. Ingia mzima mzima. Fanya bidii. Inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 18:9 anasema Mithali 18:9, Mithali 18:9 anasema yeye na anasema yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliyemharibu. Lugha nyingine anasema mtapanyaji. Mungu anachukizwa na watu wavivu wavivu, legelege. Anasema maisha ya uvivu na uharibifu. Jana niona ka video kwenye mtandao kanachekesha kidogo. Sijui nikaeleze, sijui nisikaeleze. Kana wahusu sasa hivi vyuo vingi vya Tanzania vijana wako wanaanza mwaka wa kwanza, wanaanza. Si ndio? Sasa wakianza nini wanakuja na maisha, wanaanza kwa maisha ya utu uzima kiujumla. Sasa nikaona vijana wengine wale waliokuwa wanaendelea wana first year. Niliona hiyo. Waliokuwa wamekunywa juisi wakaacha asilimia, yani amekunywa kama nani pafu mbili tatu akatupa pale maji, aliyekuja yani unakunywa tu, anasema hamna luxury huku ya kunywa soda ukaacha nusu zaidi ya robo tatu. Anasema huku maisha ni ya kupambana. Na ukiwa na kahera una vile vile hata kama una uwezo wa kula kesho unakatunza na hujui ukimaliza utaanzia maisha wapi. Hii ya kufika unakunywa kajuisi, hii juisi kama ina ladha kama vile kama sielewi imekuwa flat. Anasema hapana, unakunywa unamaliza. Nataka kusema ni nini? Ni uharibifu. Anasema tabia ya kuharibu haribu vyakula, kuharibu haribu vitu, mara kuvunja vitu, ile inaenda sambamba na tabia ya uvivu.
Amina.
Kwa sababu impact yake ni uharibifu. Ni ulegevu. Tusome Mhubiri 9:10. Anasema hivi, Mhubiri 9:10. Mhubiri mlango wa 9, tusome mstari ule wa 10. Mhubiri ni kitabu kinachofuata Mithali hapo. Anasema hivi: lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Anasema maadamu una muda mfupi wa kuishi duniani, fanya vitu kwa ukamilifu wako. Lakini unafanya kama ufanyi. Hapana, Mungu anataka watu ambao wana by the way, dunia haitakupenda sana ukiwa mtu wa namna hii. Dunia inapenda watu walegelege, lakini Mungu hivi unataka uniambia kwamba vitu ambavyo dunia inapenda na vitu ambavyo Mungu anapenda vinaenda sambamba? Hapana. Dunia inapenda machawa. Wanaoambia maneno maneno ya uongo uongo. Mungu anasema nataka maneno ya kweli.
Amina.
Anasema lolote utakalopata kulifanya uweke bidii. Achana na mambo tu ya ufalme wa mbinguni, hata maisha yetu ya kila siku. Fanya kwa bidii.
Amina.
Anasema hata kwenye ufunuo, hata kama ni jambo baya, anasema ukiamua kufanya mambo mabaya, yafanye kabisa ijulikane yamekuwa mabaya. Sio unafanya mabaya alafu unafanya kidogo mazuri na nini. Yaani unakuwa kama unachanganya uvuguvugu, hapana. Anasema watakatifu watakaswe ijulikane na waovu watende uovu clearly. Tuweze kuwatofautisha kwamba huko ni waovu, huko ni watakatifu. Kila kitu unachokifanya ufanye kwa bidii. Ukisoma Nakaribia kumaliza. Yeremia 40, huu ni mstari siwezi nikauacha. Yeremia 48 mstari mmoja mzuri sana. Yeremia mwishoni mwa ile milango ya Yeremia anasema hivi, Yeremia 48 mstari wa 10 anasema. Yeremia 48:10. Anasema na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Huu mstari unakulaani hapo ulipo au unakubariki sana? Mambo ya Mungu. Wewe unasoma neno la Mungu, anasema alaaniwe. Kwa kufanya kwa bidii. Of course Mungu ni Mungu mwenye rehema nyingi. Sehemu nyingine anasema Bwana kama ungalihesabu makosa yetu ni nani angesimama? Hata mimi naye kuhubiri ningeanguka vile vile. Lakini yote katika yote Mungu anatutaka nia na makusudi na matendo yetu yawe ni katika kufanya nini? Kufanya vitu kwa bidii na hasa vile vyenye kuleta tija kwenye ufalme wa mbinguni. Anasema na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Yaani alaaniwe mtu anayehubiri akahubiri injili ya mafuta na sukari laini laini. Hapana. Wewe hubiri injili ile inayojeruhi, inayotoboa jipu kusudi usaha umwagike. Injili tunayo hubiri hapa wakati mwingine ni ya majipu majipu. Kuna mwagika jipu, kuna mwagika usaha na damu. Kwa sababu wakati mwingine damu na usaha vinaenda pamoja. Unatumbua. Lakini kuna watu wengine mnaenda kanisani, mnaenda hata kama mtu alikuwa amejipaka chokaa, juu yake wanaenda wanakupaka mafuta na manukato. Maana kitakachotoka hapo ni uvundo. Ni uvundo. Tunaweza kuendelea na hiyo mistari, lakini alaaniwe mtu anayefanya kazi kwa mkono mlegevu. Alaaniwe mtu ambaye anazuia upanga wake usimwage damu. Na hapa haongelee upanga wa mwilini wa kuua watu, hapana. Mungu anatutaka anaposema vita vyetu sio vya damu na nyama, ni vita vya rohoni, ni katika kuomba kwa nguvu, ni katika kuhubiri kwa nguvu, katika kusoma neno la Mungu kwa nguvu. Watu watabaki na miili yao iko salama, lakini roho zao lazima tuzifanye tuzitikise. Mathayo 25 utakumbuka kwenye mithali au mifano mitatu aliyotoa Yesu. Wale wanawake wanawali wale 10, watano wapumbavu na watano waelevu. Baadaye akafundisha mfano wa talanta, watu waliopewa talanta 5, talanta 2, talanta 1. Na baadaye alimaliza na mfano wa kubangua kondoo na mbuzi. Mifano mitatu mikubwa kwenye Mathayo 25. Kitabu tulikuhubiri kwa neema ya Mungu mara mbili. Sasa mfano mmoja ule wa katikati ule, katika ile mitatu, ule wa talanta. Mtu aliyepewa 5 alileta nyingine 5, akasifiwa. Aliyepewa 2 alirudisha tena nyingine 2 za faida zikawa 4, akasifiwa. Yule mmoja alilaaniwa na alihukumiwa, alitupwa nje kwenye giza. Anasema alisemaje? Anasema ondoka zako wewe mtumwa muovu na mwenye ulegevu. Sifa yake kubwa ni kwamba alikuwa haleti faida kwenye ufalme wa mbinguni. Wewe kumbusha kwenye Luka 13 kulikuwa kuna mti ulikuwa umepandwa, mtini umepandwa kwenye shamba la mizabibu, ukawa hauzai. Mwenye shamba alimwambia mtunza shamba akasema huu mti huu hauzai, hauna bidii, hauna chochote. Kila nikija mwaka wa kwanza hakuna matunda. Nakuta maua tu na majani yamepukutika, mwakani huoni. Unarudi mara anasema sasa huu ni mwaka wa tatu, kata. Na akasema jamani huu mti tumeupanda kwa gharama, hawa watu tumeomba kwa bidii, umefanya nini? Basi tufanyeje? Hem tufanyie manuva fulani, tuweke mbolea, tumwagilie, tuupogolee, tuone mwakani je unazaa. Usipozaa sasa hapo tutaukata, tuko sawa. Hiyo hoja sinafanana na hii. Ni hoja ya bidii. Anasema ninyi nimewachagua duniani mwende mkazae matunda, matunda yanayodumu hata uzima wa milele. Mungu anataka tuzae. Hoja ya mwisho ndogo kabisa yenye mistari mitatu anasema kabla ya Yohana Yaani agano la kale. Bidii ilikuwa sio kigezo kikubwa. Ilikuwepo ndio, lakini kwa habari ya vitu kama utumishi na nini haikuwa bidii ya mtu. Nitakufafanulia. Ndio sawa anasema, kichwa cha somo kinasemaje? Wenye nguvu ndio wanateka ufalme wa mbinguni. Lakini somo lilikuwa naongelea, anasema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ndiye mhubiri wa kwanza wa kimsingi wa Agano Jipya. Alifanya kazi wakati wa Agano la Kale, lakini alikuwa anahubiri Injili ya Agano Jipya. Wanasema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka nyakati za Biblia mpaka sasa, ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Sasa kwa nini ni kabla, kwa nini anaweka mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji? Ndicho nataka kufundisha hapa na kufunga. Si kama tunaelewa. Kwani hajasema tangu wakati wa Musa? Kwani tangu wakati wa Isaya? Tangia nyakati za Ibrahimu? Hapana, anasema wakati wa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji mhubiri wa agano, alianza kuhubiri habari za Agano Jipya, kumwamini Yesu Kristo, ubatizo wa maji na nini, vitu ambavyo vilikuwa ni ishara tu kwenye Agano la Kale. Sasa Yohana Mbatizaji, yani maana yake unachoweza kufafanua hapa, unaweza kusema tangu mwanzo wa Agano Jipya ili la Wakristo, ili tunaloishi, ufalme wa mbinguni unategemea nguvu ya mtu.
Amina.
Utayari wa mtu. Zamani ilikuwa tu ukizaliwa kwenye ukoo wa Ibrahimu, wewe umerithi mambo ya Ibrahimu. Lakini sasa hivi unaweza ukazaliwa kwenye ukoo wa urithi, ukacheza cheza ukapoteza ule urithi. Wenye wa kwanza atakuwa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza. Biblia inasema. Kwa mfano kwenye Agano la Kale wana wa makuhani, ili kusudi uweze kuwa kuhani wa Mungu, haikutegemea umejitakasa vipi, umejiweka tayari vipi, hapana, itegemea umezaliwa ndani ya ule ukoo wa makuhani. Wewe ni ukoo wa Haruni. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu mlango wa 3 mstari wa 10, sitafungua pale. So hivi vitabu Wakristo wanapata shida kuvisoma. Lakini nitavielezea. Hesabu 3:10 anasema makuhani walio ukoo wa nani? Wa nani huyu? Haruni. Kwa hiyo ilikuwa sio bidii ya mtu, ilikuwa tu ni birthright, ni haki ya kuzaliwa. Ni kama ufalme. Ni kama ufalme. Lakini leo hii hebu tuchukulie kwa mfano kama tungekuwa na mfalme Tanzania au tukawa na rais Tanzania. Mfalme kama ukuzaliwa kwenye ukoo ufalme utakaa ukae kwenye kile kiti. Lakini sasa hivi nategemea ukisimama vizuri, ukatangaza kampeni kwa na katiba ikakuruhusu, unaweza ukawa rais hata kama ukuzaliwa kwenye ukoo wa viongozi. Ndio sio? Ni mfano wa hiyo. Agano Jipya ni haki ya mtu, sio jinsi alivyorithishwa. Tangia Yohana Mbatizaji ndiye anaweza kuhubiri hizo habari. Oh, ndio kwenye Agano la Kale kitu kiwepo, lakini hakikuwa sana. Na hata ukisoma katika kitabu cha Walawi ama cha Wafalme wa Kwanza mstari wa mlango wa 12. Anasema waliweka makuhani ambao sio wenyewe, sio wana wa ukoo wa Lawi. Natoa mfano. Kwa maana kwamba hata kama ungekuwa ni mwema, hata ungesoma neno ukalielewa ukapata kibali cha Mungu kiasi gani, maadamu hukuzaliwa. Kwa hiyo sio bidii yako, ni jinsi ulivyozaliwa. Leo hii sio jinsi ulivyozaliwa, ni bidii yako mbele za Yesu Kristo.
Amina.
Tutakuwa tumeishia hapa, ungeweza kusoma hata kwenye nyakati na nini, lakini tutaishia hapa. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno hili. Tunaomba likafanye kazi. Kama kuna sehemu tuliyoacha haijaeleweka, Mungu tupe nafasi wakati mwingine ya kuielewa. Tunakushukuru Bwana, naomba baraka zako ziambatane na watu wako wiki yote hii iliyoko mbele yetu. Baba, tunakushukuru katika jina lako, tunaomba na kupokea yote. Amen.